Asante ndugu mtazamaji wa kipindi bora kabisa cha afya, ambapo mi nadhani tuwape kwanza shukrani Global TV kwa gharama zao za kuweza kutafuta matabibu, kutuchomoa sehemu mbalimbali na kuweza kutueta hapa kwa faida ya Watanzania wengi. Mimi kama ni tabibu pia Laisa napatikana Chanika. Mpaka kuja kufika huku ni jitihada zao, inabidi tuwashukuru na tuwapige makofi. Leo mezani kwangu hapa kuna kitu hichi. Huu ni muhindi ama indi. Tunalitambua lipo katika matumizi gani. Ili indi wengi tunatumia kwa kupata unga ama tunachoma mabarabarani tunakula. Lakini hizi kwa jina maarufu tunasema ndevu za indi. Na wengi katika matumizi tunatambua kwamba yenye matumizi hapa ni indi peke yake. Hichi tunakitupa, ambaye hizi ni ndevu zake. Lakini hizi ndevu leo mimi nakuletea ujue zina faida gani kwa wewe ambaye inaweza kawa umeguswa. Kama si wewe mwenye tatizo hili, yaweze kawa ndugu yako ama mtoto wako au hata wewe mwenyewe, ujue matumizi ya indi, ya ndevu za indi. Ndevu za indi zina faida kubwa sana. Zina uwezo mkubwa sana wa kutibu kwa wale wenye matatizo ya kujikojolea kitandani. Samahani, natumia lugha yenye ukakasi kidogo, nataka lengo na madhumuni nieleweke. Kujikojolea kitandani. Kuna mtu ambaye tangu anazaliwa akajikuta tu yupo katika hali kama hiyo, hakuwahi kuacha kujikojolea kitandani, na unapomuuliza anakuambia yeye ni mtu ambaye huwa anaota tu njozi za aina mbalimbali, au labda tu wengine wanasema ni mvivu wa kuamka, lakini mwisho wa siku yule mtu anakuwa ana matatizo, ila sio wenye matatizo makubwa kama yale ya fistula au labda tezi dume. Lakini kwa mtu ambaye tu mtoto wake tangu amzae amuelewelewi, akimwamsha tayari kajikojolea, au yeye tu akilala anajikojolea, anashindwa hata kuolewa, au labda anakimbiwa na mume, au anashindwa hata kuoa, anajisikia vibaya, anataka kuacha, lakini anaona tatizo ambayo hataki enda hospitali aweze akapata huduma yake. Ndevu za muhindi ndio tiba yako inaenda kukusaidia. Matumizi yake, naomba unisikilize vizuri kwa umakini. Unazikusanya hizi. Huu muhindi ukiuchana unazikuta zipo nyingi sana. Zipo nyingi sana. Unaziona hizi zinafata huu muhindi. Hizi unazichukua. Unaweza ukaenda kwa wale ambao wachoma mahindi ukawaomba, sio lazima ununue mahindi, inaweza kaa inakukosti. Unaweza ukawaomba hata hizi, labda zile ambazo tayari walishatumia. Ukishachukua unazikusanya katika muundo kama huu, unakujazo kama huo, unazisafisha vizuri na maji mazuri. Baada ya kuzisafisha, lakini ningependa katika usafishaji wake usafishe na maji yenye uvuguvugu usio na uwezo wa kukunguza wewe mikono pindi pale unapoanza kuzisafisha hizi. Kwa nini tunatumia maji ya vuguvugu? Tunatumia maji ya vuguvugu kutokana na mazingira yenyewe unapoenda kuzichukua, iwe shambani, iwe kwa wale watayarishaji wa mahindi ya barabarani, kwa sababu hizi zinakuwa mara nyingi sana zinaweza zimetupwa chini. Kwa kuna bakteria wa aina mbalimbali. Kwa kuziosha tu kwa maji ya baridi si salama kiafya. Kwa unaziosha kwa maji ya vuguvugu, baada hapo unaacha zikauke. Baada ya kukauka unachukua maji, inategemea na wingi wa dawa yako unayotaka kuiandaa, inategemea na dawa yako unayotaka kuiandaa wewe mtumiaji, na kile kiasi cha maji unachemsha. Inapoanza kuchemka ile, kama tunafahamu maji yanapoanza kuchemka, unaacha ndani ya nusu saa ichemke. Baada hapo unaacha ipoe. Ikishapoa unachuja, unapata juisi yake ambayo ni hii. Hii juisi unakuwa unaitumia kutwa mara tatu, bi maana asubuhi, mchana na jioni. Na matumizi yake ni yale yale, kwamba wakati unasikia kiu Wakati unasikia kiu cha kunywa maji, anza kunywa hii. Wakati unaposikia kiu cha kunywa maji, anza kunywa hii. Baada ya nusu saa ama robo saa na unakunywa maji ya kawaida. Lengo na madhumuni, mwili unaposikia kiu unahitaji vitu fulani viingie, inamaanisha kuna neva kibao za mwili huwa zinasinyaa. Kwa hiyo unapoanza kutangulisha dawa, dawa ina penetrate katika tatizo, dawa inafika sehemu husika. Baada hapo yanapokuja maji, wakati dawa ishafanya nini, ishasambaa. Ukitumia hivyo kutwa mara tatu, kwa wewe mwenye tatizo inategemea na umri wako. Kama ni mtu mzima kama mimi, inamaanisha tatizo ulitoka nalo tangu utotoni, unaweza kutumia kwa muda wa mwezi mmoja, miezi miwili, tatizo likakata. Inategemea na tatizo la ukubwa wako. Lakini unapomwona mtoto huyu sasa hivi anatakiwa kabisa awe kaacha kujikojolea, lakini mpaka sasa hivi anapoelekea huko ni kwenye ugonjwa, bi maana bado tu bado kadogo dogo. Ukitumia hii hapa hii haina madhara kwake, ila ataacha kwa haraka sana. Lakini kwa sisi ambao tayari tushakuwa wakubwa, tumia taratibu, utaanza kuona siku hadi siku, siku hadi siku, na dalili zake usishangae ukawa unapata mkojo kidogo sana pindi pale unapojisikia haja ndogo ya kwenda kujisaidia. Unajisikia haja inabana, lakini unapoenda unapata haja ndogo sana. Hizo ndio dalili za kwenda kupata mafanikio. Ukitumia vizuri dawa hii, kwa wewe ambaye unanyanyasika sana hata katika ndoa yako kwa tatizo hili la kujikojolea, amini unaenda kupona. Unaweza ukasema, je, mbali na hapa Tabibu Pyela Isa nampata wapi? Ama tutawasiliana vipi? Unaweza kunipigia namba za simu zifuatazo: 0658 77 95 40. Narudia namba hiyo 0658 77 95 40 au 0769 60 45 06, 0769 60 45 06. Ukipiga namba hizi utazungumza moja kwa moja na tabibu Pyela Isa kutoka Pyela Health Clinic iliyopo Chanika, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Asante kwa kunisikiliza na kushukuru. Endelea kutufuatilia Global TV katika kipindi bora kabisa cha afya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.